Grace of God, ya kwamba kile ambacho kilikuwa kwenu nyinyi katika hii pointi tatu nataka kuleta, ya kwamba najua kwamba itakufuata ukitoka katika madhabahu haya kwa neema ya Mungu wa mbinguni. Zile ambazo zilikuwa zenu na ziliondoka ama ziliondolewa, zitakufuata leo, zitakuwa nyuma yako. Oh my Father, zitakutangulia unapotoka katika madhabahu. Zilikuwa zenu, zilikuwa zenu, na kama zilikuwa zenu na wewe uko na uko katika njia za Mungu, sasa zipokee. Haleluya! Kuna mtu ambaye hakuzipokea. Haya ya ya ya, si tulikuwa na njia asubuhi Bwana akisema kuhusu hazina. Hazina yake iko na kila kitu. Now this man Zekaria 9 verse number 6. Na mwana wa haramu ha? Tumefika. Patia Pastor Willy chombo iko hapo. Na mwana wa haramu atatawala kuhuko Ashdodi. Nĩ Ngai ũrauga nĩ kũrĩ mũndũ ũgathana ona angĩkorwo rĩtwa rĩake ti rĩega aretwo Haramu rĩ. Na mwana wa haramu atatawala huko Ashdodi, nami nitakatalia mbali kiburi cha Wafilisti, nami nitaondoa damu yake kinywani mwake, na machukizo yake nitayatoa katika meno yake. Yeye na yeye atakuwa ni mabaki kwa Mungu wetu, naye atakuwa kama mtu mkuu katika Yuda, na Ekroni kama Myebusi. Atakuwa mtu mkuu. Nami nitapiga kambi yangu pande zote za nyumba yangu, ili kuwapiga adui. Mtu awaye yote asipite ndani yake wala kurudi, wala mtu aoneaye atapita tena kati yao, kwa maana sasa nimeona kwa macho yangu.
Amen.
6 mpaka 8.
Mwana wa mũhingũria nĩwe ũgũtũũra Ashikeloni, naguo mwĩtĩo wa Afilisti nĩngaũniina o kũũniina biũ.
Uwi,
Ningĩ nĩngeheria thakame ĩmoime kanua, na njeherie maũndũ mao marĩa mekaga ma thahu, ta arĩ nyama ikũhurio irutĩtwo magego-inĩ mao.
Aha.
Nao andũ ao arĩa magatigara no matuĩke a Ngai witũ, na matuĩke ta mũhĩrĩga ũmwe wa kũu Juda.
Ha.
Nao Aekironi matuĩke ta Ajebusi. Ningĩ nĩngamba hema irigicĩrie nyũmba yakwa ta ndĩmĩrangĩire na mbũtũ cia ita, o nginya gũkaga mũndũ ũngĩtuĩkania atonye kuo, ona kana acoke ahũndũke oime kuo.
Eguo.
Na gũtirĩ mũhinyanĩrĩria ũgacoka gũtuĩkania kuo,
Andĩka, andĩka hau ũguo arathoma.
gũtirĩ mũhinyanĩrĩria ũgacoka gũtuĩkania kuo ona rĩ, nĩ ũndũ rĩu nĩndĩyoneire na maitho makwa ũrĩa gwĩkĩtwo ũũru.
Aya. Amen. I wish the praise and worship in the midst of the word wangekuwa na chombo. Kwina rwimbo maina maugaga atiriri, ngwĩyoneire na maitho makwa.
Ũguo ndĩna ũira mũiganu, ĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka, kuonania nĩwonanagia, kũbohora nĩwohoraga, kũrathima nĩũrathimaga, we ndũngĩgĩtarĩrĩka.
Ngai
Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, we wĩ mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka.
we nĩ mũnene wa ita, geraga nĩ nyingĩ. Tunaweza fikisha hapo kwa sasa kidogo. Bwana Yesu atukuzwe. Nisikize kwa makini, mtu wa Mungu, nikunenee ujumbe wa kutoka mlimani, ya kwamba Mungu akanena kwa kinywa chake kupitia mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Haramu, na huu ni mji Ambao ulikuwa umenyamaza, umetulia na hakukuwa mfalme, lakini Mungu anakuja na kusema ya kwamba sasa ninanena maneno haya, atatawala. Oh my Father, Jesus, Jesus, ninasema hivi, katika nyumba ya watu wanaitwa Ole Sakuda kuna moja anaweza tawala. I'm saying in the spiritual realm. Oh my Father, katika familia ya Morani kuna moja anaweza tawala. Nimeletea watu ripoti. Ema Makao ni kuya kwa familia ya kina Makao there is one can rule na atawale. Amina. Wakati ambapo Mungu anasema ya kwamba tajiriria mundu ucio ũngĩ kwanyu nĩ kwa mbarĩ yao gwĩtagwo atĩa atĩ ciringi wa kuna mbari zingine zina majina kali mushibe no mbari niĩ kwĩ mbari ingĩtania nao ngana yambe njehere niĩ. The Bible records very well. Shortly, my brother and my sister, God akiwa juu mbinguni ameona ya kwamba katika Ark of Apostles kuna watu wanaweza tawala. Oh. In the midst ambayo hakuna, kuna kuchukiwa, in the midst ya kwamba kuna kudharauliwa, in the midst ya kwamba kuna watu wanaweza onekana ya kwamba hawana chochote, hawana kitu. Nimekuja kunenea mtu ambaye anasema yes, ninaweza tawala. Mungu akamsaidia. Unajua, nimeona Jacob amesimama akanena mambo nilikuwa nayo ndani yangu, nikasema asante Roho Mtakatifu. Daudi hakuwa tu mtu wa kawaida. Hata Daudi alikuwa amezaliwa katika dhambi. Vijana wao waliokuwa wakubwa walitangulia mbele ya Samueli na wakaonekana kama ndio wanaweza teuliwa, lakini hawakuwa wao. Leo katika uwezo wa Mungu wa mbinguni, niambilie mtu mwambia kwamba Mungu si Athumani, Mungu hana upendeleo. Yeye ni Mungu ambaye anaweza angalia na macho yake. Do you know what I'm going to speak? My headline of the topic ni ya kwamba Mungu ameona. Ngai nĩonete. Somewhere, somewhere. Unajua Mungu kuona kwake anaonaga mtu hata kama amefunikwa. Haunonajigwa wega, hata kama kuna mambo imekufunika, kuna mablanketi umeekelewa. Because some of us, kuna watu waliekelewa. Ninanena kile Roho Bwana ananiambia ya kwamba kuna mablanketi yamekulalia. Wengine walitumia mgongo wako, wame make sure ya kwamba uko chini, hauwezi kuinuka, kwa sababu waliachilia wakasema ya kwamba huyu hataamuka mahali tumeweka.
Yes. Yes. Nĩguo.
In the name of Jesus.
Nĩguo.
Wengine maono yenu yaliwekwa kwa kaburi.
Yes. Nĩguo.
I was dealing na spirit moja juzi ya kwamba kuna watu walikuwa wamechukua picha na wakaenda nayo mlimani, na Roho wa Mungu akalikuwa akanisaidia kwamba hata kama walikuwa nayo mlimani na wakachimba shimo wakaiweka, it was nothing.
Yes. Mm. Yes. Nĩguo. Yes.
Oh yeah.
Noguo.
Listen to me, Church of God, ya kwamba mtu ambaye anaonwa ni mtu unajua Mungu ui ndunjirire mundu nui Ngai kurionaga
Amen. Nĩguo. Nĩ Ngai.
ini umenyaga maitu wagatheca anjiraga atiriri, wakati nilipokuwa mdogo, na ndiũĩ nĩkĩ ũtanjĩra ũguo maitũ, atĩ Ngai ndarĩ thome.
Yes. Ĩĩ. Ĩĩ nĩguo. Atoĩ.
Nĩwaririkana tata wa wĩra? Wakati huo ni wakati ambapo lunch hakuna, ni uji, labda supper ni by grace.
Nĩguo. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ nĩguo.
But a season came and passed.
Yes. Ĩĩ nĩguo.
I've come to tell somebody, hata wale wako online, that God sees.
Yes. Ĩĩ. Amen.
Oh my Father, kuna mambo watu hapa yao yalifunikwa, yalifunikwa.
Noguo. Yes. Ĩĩ. Yes.
Hata wewe, amina.
Mm. Yes.
Kuna mtu aliniambia kwamba hasalimiagwi, hata unaweza pitana na yeye na akose kukusalimia.
Ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Yes.
Alikuwa anapitana na mtu anamjua na hawezi kumsalimia, kwa sababu kuna watu waliekewa pazia hawakuonagi, lakini Mungu anakuona.
Mm. Yes. Nĩguo. Yes.
I'm here to tell somebody, Mungu anakuona.
Ĩĩ. Nĩguo.
Sio kina Shiro na Wairimu, hata kama sina point mngefurahia ya kwamba hata kama maboys Wanaweza kuwa they are not.
Mm. Yes. Yes.
The God is, yeah?
Aha. Nĩguo.
Mungu anaona, na kile anaona hakuoni tu Wairimu, anaona mpaka kile ambacho unahitaji.
Anaona. Yes. Yes. Asa. Mm.
Amen.
Amen.
Ya kwamba Mungu anaona.
Yes.
Mwingine juzi nimemwombea akaniambia, "Pastor, mimi wazee wa wenyewe ndio wananiona watu." Hey, yeah. Geragira bara nyingi. Sasa nikamwambia, sasa kama hao si hao ni wako na watu, hata wani watu na si wanakuona. Mungu anaweza badilisha wao wenyewe waache kukuona, lakini wale hawana wakuone.
Eh. Nĩguo. Eh. Amen.
Akaniuliza nĩngahika? Ngamuuria atiriri, acio marakuona ti gukwenda marakwenda?
Ehe.
Hao wanakuona sio kuku au kukutaka.
Yes. Mm.
Shida rauga kukutaka. Okay, sawa, tukubaliane na kutakwa.
Eh.
Sasa kile ambacho Mungu anaona, anaona mtu anaweza tawala.
Nĩguo. Amen.
Nilikuwa kwa point kusema Daudi alionwa, lakini wakati anaonwa alikuwa kijana, eh?
Eh. Yes. Eh. Nĩguo.
Alikuwa Mungu kuona kwake anakuona mpaka kile ambacho unakula, na yeye hana shida ya kukufanya kile ambacho anataka kufanya, bora akuone.
Yes. Noguo. Yes.
Leo hapa kuna boma zimepitwa na watu wengi, lakini Mungu anaziona.
Nĩguo. Mm. Amen.
Oh my Father, kuna vijana na wasichana wanakunywa pombe hawaonwi, lakini Mungu anawaona.
Amina. Yes. Ehe. Ataona. Amen.
Oh my Father, sikiza mtu wa Mungu, kuna watu wanapeleka certificate kwa kazi kutafuta kazi, na wakati hata unawekelea pesa, unaekelea certificate yako kwa meza, unaambiwa wacha simu nitakupigia, lakini anajua kwamba anagojea murungula na rushwa na hongo ndio apate kupatiana kazi.
Yes. Amen. Eh, nĩguo. Mm. Eh. Yes. Nĩguo. Yes.
Yako inawekwa chini kwa sababu haionwi.
Eh. Mm.
Aui, there is a turnaround.
Amen. Yes.
Kuna mafuta nimekuja nayo, kuna mafuta ya Mungu ambayo nimetoka nayo mlimani, inaweza tuma utawale.
Eh. Eh. Yes.
Hata kama ninaweza kosa pointi mingi, niseme ya kwamba Mungu anaweza kukutumia sasa utawale.
Amen. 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 Yes.
Amina.
Amen.
In the situation you are.
Amen.
Baba wetu akitaka utawale, haleluya, hata shida akiangalia situation yako sahi, ataachilia kusema ni wewe, hata kama wewe ni wa motorbike.
Yes. Amen. Noguo. Amen. Amen.
Hey, sikiza mtu wa Mungu, Musa alina rurimi rurito.
Nĩguo. Yes. Mm. Watondo igana.
Musa alikuwa kigugumizi, lakini Mungu ndani yake anaona mtu ambaye anaweza tawala.
Yes. Eh. Eh. Amen.
Ninaongelesha leo watu ambao wamedharauliwa, mtu ambaye anaona amemwisha, akifika point ya mwisho, lakini yeye Mungu mbinguni anaona mtu anaweza tawala.
Eh. Yes. Mm. Amen.
Hey.
Yes.
Akiangalia wewe ambao umekata tamaa, akiangalia umevunjika moyo, lakini machoni pake anasema this son, this my daughter anaweza tawala.
Eh. Yes. Mm. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana yeye haangalii kama mwanadamu, akaangalia mwana wa Haram akasema ya kwamba yeye atatawala.
Eh. Yes. Eh. Yes.
Huyo atatawala.
Yes. Amen.
Ashdodi yeye
Yes. Eh. Yes.
atatawala huyu mtoto, maana hiyo ndiyo kusudi la Mungu.
Yes. Noguo.
Si Mungu aachilie utawala.
Amen.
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 Kuna mtu ako na authority.
Yes.
Sikiza hii point ingine kidogo.
Yes.
Kuna mtu unaweza kuwa na authority.
Nĩguo.
You have authority, lakini hauwezi kutawala.
Mm. Yes.
Umefungwa.
Yes.
Kuna vitu zimekufunga.
Eh.
Ukitaka kufanya jambo hauwezagi.
Yes. Mm.
But you have the authority.
Yes.
Wina hinya.
Eh, nĩguo.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.
Amen.
Kuna vitu zenu mingi ambayo tunastahili kuzitawala.
Yes. Eh. Yes.
Nitaigwikai.
Nĩguo.
Wakati ambapo mtu anachunga ama analisha ng'ombe yake na wewe ndio umegharimika, ndio wewe unaitawala.
Mm. Yes. Nĩguo.
Unaona hao watu wote ambao wamepewa gari zile ziko nje, walipewa na Mungu, lakini walipopewa kuna kitu Mungu aliangalia kama wanaweza Usitawala.
Eh. Yes. Eh. Nĩguo. Ehe.
Hizi magari zao, kwanza leo nimeona Harrier zimepakiwa mahali pamoja. Kaambia Baba ni asante.
Nĩtio.
Nĩngumĩte ũguo gũcegũka gũcembia.
Eh. Yes.
Ndakora Harrier cigĩtwo hamwe, Ngai arokauga, wacha nikwambie vile nimeambia Mungu, Baba nimeomba.
Nĩguo. Eh.
Baba ninaomba. Kama vile hawa Harriers, sema Harriers zimepakiwa together.
Yes. Eh. Haya. Eh.
Allow mimi na wengine next time to park Prado pamoja, kwa sababu Mungu ni mwema.
Eh. Moja.
Amina. Haleluya.
Amen.
Sasa hata wewe mama madhabahu ile yako Premio ikikuja si inafanana na hapana, hapana, hali na hali inafanana na ya Timothy tu, weka karibu. Hata kama namba yako ni mzee, namba ni mzee, gari ni mpya. Karaga hakuhĩ nake, ngarigitania hau nake.
Amen.
Ngai ndũĩyo mwake hingũrĩte ngari yene mũgĩcio nĩ yanyu. Ngai ndũĩ arogocwo Mwathani.
Amen.
Ona inyuĩ andũ a nduthi mwoka nacio igagai handũ hamwe.
Yes. Tuiga. Yes.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Maana Mungu anapoleta urejesho anatucokanagĩria hamwe, tunakuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Wale wako level moja na wale wataenda level ingine, Mungu awafanye kitu kimoja.
Kimoja.
Jina la Bwana liinuliwe. Unajua kuna mtu ambaye hawezi weka karibu na ya mwingine kwa sababu nĩarona ĩno nĩ ngũrũ mũno nĩ gũkũria ĩno. Gũtirĩ ĩgĩkũria rĩngĩ.
Nĩguo.
Ndamwarĩria atĩrĩ ona online, ona mũngĩikarania hau, amina. Hata vile ambao umekaa kama watoto wazuri wa Mungu, arogocwo Mwathani. Kama huyo mwingine ana shida ndangĩkũgwatia tia tigaga maũndũ. Arogocwo Mwathani. Nilete pointi mbili nimalize. Mungu anataka utawale, lakini kuna kitu kinazuiaga. Allow me today with all humility.
Yes.
Mungu ndio achague mtu kutawala, ni kuamuru amuragwo na maguta.
Eh.
Mimi nitumie mafuta nikuguze tu kidogo na niachilie Mungu achilie utawale.
Amen.
So sikiza nikwambie Mama Lewis, mkiwa na wakuria, mkienda Ngong mahali mnakuwa na biashara, muache na nisikizeni tu.
Yes. Eh.
Mahali ninaria kindu ndumitwo njuge, mahali ambapo utakuwa wewe kweli, hata area yenu ndajia na habari, hata hapo umeweka duka, tawala. Kuna watu wametawala na mauchawi na waganga, tunaogopa mara tuikira guoya.
Eh. Amen.
Ona sio sana.
Amen.
Nginya utuku ukarota kata mundu arathuguma murango-inĩ waku wa nduka, kwa sababu vile umefinyiliwa, yani unagandamizwa, unaona wale wanatawala, unaota ukona mane wocioma au na ni mawazo, yeah?
Nĩguo. Yes. Eh. Yes. Yes. Eh.
Ni mawazo ambayo inakusumbua, lakini Mungu akiachia the grace ya kutawala,
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hata ukiwa unafanya kibarua ya shamba, anaachilia, unatawala hapo, unatawala tu, maana ni Mungu amekupea.
Yes. Amen. Yes.
Kuna watu wamedunishwa na mambo ya maisha ya dunia hii, lakini Mungu akiwaangalia anataka mtawale, lakini kutawala kwenu kulikamatwa.
Ehe. Noguo. Amen. Eh. Yes.
Hauwezi kutawala.
Yes.
You have the ability. Hii ndio ndio point issue itatunikie.
Yes.
Yaani kuna mambo inazuia usitawale.
Eh.
Kitu cha kwanza Mungu alifanya ndio awaze kufanya hao watu watawale. Mungu aliwaona. Number one.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akuone.
Aliwaona. Yes.
Hiyo hujanielewa. Mungu akuone. Whoever you are, mahali unakaa, kile unafanyaga, Mungu akuone.
Yes.
Na kukuona kwake hakuna mtu atazuia. Amina. Kitu ya pili aliyofanya, aliondoa kiburi ya Wafilisti. Afilisti kwĩigua kinya mĩthiĩre. Wafilisti, karakta ya kwanza, hata kama ni wa vita, kuna Wafilisti ambao wanapiganaga na wewe, no thĩinĩ wao ni kiburi. And you know my brother, mwĩtĩo to wa gũthiĩ twa mĩthiĩre. Unajua sisi tunaangaliaga saa zile mtu anatembea, tunamjudge vile anatembea. Kuna mwĩtĩo wa ciugo, ni kũrĩ mwĩtĩo wa ciugo, the word of the mouth directly unasikia kwamba huyo mtu ni mwĩtĩo. Amen. Na Mungu asaidie arĩa mwerwo nĩ mũrathiĩ Lois, wale mnaenda mwathiĩ andũ a Ngai, thikĩrĩriai wega.
Na Mungu achimsaidie mnawiri. Githungu kumenya ti ũru. Eh? Hallelujah. Lakini unakuta mpaka unakuja kuongelesha shosho yako. I know what I'm doing now. Shosho anakuuliza nĩkĩ na ndiraigua ũrauga atĩa? Si kwamba hajui Kikuyu. Eh? Unajua Mungu anabariki watu saa hii. Na mnisikize vizuri wapendwa. Mungu anainua watu, anaachilia watawale. Amina. Na huo Muthoni ni utawala Nyahururu. Yaani unapewa jambo utawale, lakini ndani yako uko na kiburi. Amen. Unakuta ya kwamba mtu ametoka Amerika amekuja, lakini anataka kusengenya mama yake na Kiingereza. These ladies of these days, I don't know how. Character ya wewe mukani gucambio ati ni warereirwo na Gikuyu. Amina. Na ni kwa sababu Mungu amemwachilia tu atawale somewhere. Tawala hapo. You can rule somewhere. Lakini ukipewa ile anga ya kutawala ndani yako, badala ya kutawala unaanza kuingiwa na pride. Rĩu gũtirĩ ũngĩ. Umewahi ona watu wa praise and worship ambao wana kiburi? Atĩraga Sunday ici. Ti inyuĩ. Anachelewa mpaka saa 5. Ndenda kuona ũrĩa what they do. Kwa sababu ndani yake amepewa neema tu ya hii mic. Oh my father. Kuna watu wamepewa mic hii tu neema ya kushika hii. Mamua mũndũ gũkena. Lakini yeye ndani yake kile ambao kimemfuata kiburi. Keiguru iko juu. Yaani hata ukijaribu kumleta chini. Na unajua kiburi kinatumaga mtu hata ukimwongelesha yeye atakaye kukusikia. Anatakaga yeye aongee kwa sababu yeye ndiye anajua. May God forbid. God have mercy upon us in the name of Jesus. I pray in Jesus' name ya kwamba Mungu atusaidie tutenganishwe na kiburi. When the Lord comes, aachilie utawale. Na tutoka haha rĩu niwe ngũheaga dose kidogo. No, unajua nimepatana na mambo watu wa Mungu. Amen. I thank God watu ambao mko na macho nne hapa. Thank you muno. Unajua kuna mtu anaweza ringa tu na macho nne yake, maitho mana. Na ni maitho mena thĩna. Anakaa kwanza kuna mwingine alikuwa anakaa anatupimia anaiteremsha hapa. Sasa anatuangalia. Na ukiangalia kabisa kabisa hii ni kiburi. Haha. Haha na mwitio. Alafu anaitoa anaiweka hapa. Ito tutikiri. Towekera kiri. Anyway, nilikuwa nasema ya kwamba Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ya kwamba Mungu anapoachilia tutawale, tawala na amani. Tawala. Na ukitawala patia wale wengine. Asante. Mnahubiri vizuri. Maana utapewa utawale. Unajua kuna watu mpaka wanachagulia kwa shule ni prefect kiradhi. Uwe. Lakini yeye anakuwa zaidi ya mwalimu. Anawacommand kama mwalimu. Mungu akaachilia akaondoa roho ya kiburi. Ark of Apostles and brethren on online, may God remove all the spirit of pride in the name of Jesus. Mungu asiachilie tuwe na kiburi. Atakapokuachilia utawale mahali, utawale tu na amani, na Mungu atakuinua. Now my brother, my sister, Mungu alipokuja kumuinua akaondoa kiburi ya Wafilisti.
Wafilisti ni oru. Ya mbere character yao ni arumani. Midomo. Wafilisti uwe anaweza kukutukana wakone na ni matusi peke yake. Alafu character ya pili ni kiburi iliyokuwa juu sana. Mfalme mmoja ni nani? Very good man of God. God bless you. Goliathu character yake ilikuwa kiburi, ti mbara oi. Tureke ndute mundu njikare thi maitũ wa kigongona. Sisi kiburi hapa si vita alijua, lakini vita ya mdomo Washiro yari nene muno. Kuna watu utakutana na wao Mama Shiro, si vita wanajua, lakini hii ile moto ya midomo ataachilia, lakini ukimuguza ndari kindu no urugari wa kanua ona no agutarure na maitho make. Hata na unajua ngoma hana uguo, that the character of the Satan anakustua ndio upotee kwa baraka yako. Father, in the name of Jesus, awaondolee kiburi na Wafilisti mbele zenu waondolewe. Amen. Na ili ya kwamba ajitukuze, kitu ya tatu alifanya na ya mwisho aliachilia waondolewe aria mama hinyagĩrĩria. Ahinyanĩrĩria, is it? Ndio Biblia Kikuyu imesema, Pastor Winnie mawazo imeenda. Akasema ya kwamba akaondoa watu ambao walikuwa wanawafinyilia. Na unakuta ya kwamba saa hii kile kinasumbua Kenya ni kunyanĩrĩria. Reke njarie ma, kile kinasumbua Kenya ni mimi nijipende, nihinyĩrĩrie ama nifinyirie huyo mwingine. In other words, ile huruma ya Mungu iliondoka. Ninataka kabisa kabisa niachilie, nimefinyilia mtu akose mpaka kiatu. Character ya mtu ambaye anaitwa nani? Laban. Laban anafanya kazi, Yakobo anafanya kazi kwake. Ta imagine mundu ni mucire wira mundu atungatĩri. My point of conclusion. Mĩoyo ĩngĩingĩha nĩ nyenda kũrĩkia. Unaona huyu mtu anaitwa Laban, lakini tutatawala. Are you here? Mungu ataachilia tutawale mahali atataka in Jesus name. Laban anaona huyu mtu anafanya kazi miaka 7, lakini baada ya hiyo miaka 7 anamnyang'anya bibi. Imagine bei ĩrĩa kile ambacho anataka na ngoro yake. Na niĩ nĩnyonaga no tũrĩthiĩ seminar, tũrĩ seminar Jacob. Nĩnyonaga wini mũndũ ũyũ nĩetereire mũndũ ũcio mũno. Alikuwa amegojea miaka 7, ninangojea Recho. Njetereire ũ? Anyoteire Recho, mi mwathani ndĩrenda Recho. No hwaĩ-inĩ nduma uwe katikati ya giza ameondolewa, ameletewa yule hakuwa anataka. Asubuhi akiangalia macho anaona hii ndirona taranda macho. Anyway, macho yake yanani uwe. A story for another day. Macho ikakataa. Anauliza Laban, umenifanya nini? Baada ya miaka 7 gĩtawetereire miaka igana mũndũ, halafu ubadilishiwe, halafu ubadilishiwe. Si ni uchungu jameni? Naomba Mungu aachilie msibadilishiwe. To make the story short, 10 times alibadilishiwa tondu ucio ni mundu muhinyanĩrĩria. Character number 2 kwa wale wanaandika, Farao. Farao anatesa wana wa Israeli.
Aramahinyĩrĩria, anawapea kazi ngumu. Eh? Na kuombea kwa neema ya Mungu ndio unishike kile nimekuja kukuambia. Ngai nĩegũtwehereria ahinyanĩrĩria. Ndindo unajua wega. Unajua Mungu atusaidie. Unajua kanisa ilikuwa imefinyiliwa sana. Hata mahali ambapo unafanya kazi unafinyiliwa. Ukahinyĩrĩrio, unafinyiliwa to an extent ndũngĩhota kwĩyũkĩrĩria. But the grace of God is upon us today. In the mighty name of Jesus. I pray ya kwamba Mungu wa mbinguni atusaidie. Nimetumwa na neno lake ya kwamba kuna urejesho, ya kwamba kuna Mungu wa mbinguni ambaye ataachilia urejesho ulio wake. Ya kwamba angalia, tunataka uangalie na macho yake, angalia na macho yako wewe mwenyewe. Ni wapi hapa? Unajua muhinyĩrĩria ũrĩa tũĩ mũno tũĩ ũ? Kakos, shaitani. Kakos. Uu. Kakos akenaga ũkĩrarĩra. Ya? Wakati ambapo unafinyilika, angalia Kristo vile aniangalia. Nasema ya kwamba shaitani ni wa mbere muhinyĩrĩria. Anakufinyilia mpaka aachilie kiatu yako. Kirauga haha mbere. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenya. Umeraulikiwa hawa kiatu inatokana hapa pale mbele peke yake. Yaani sole imeachana. Sasa ngozi iko chini, sole iko chini na ingine. Si unajua vile unakanyanga ile gĩkaga atĩa? Na ũrĩa gĩkiuga gĩthiĩ gĩkiuga. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenya. In the situation of like that, ni mambo ya kufinyiliwa. Na unisikize vizuri, kuna watu unaweza kaa na wao, even the neighbors wakufinyilie. Wathi kwĩyũkĩrĩria, ama mahali ambapo unafanya kazi, ukienda hiyo kazi day and night, oh Father, ndoka na tha cia Ngai, niombee watu wa Mungu la kwamba hiyo spirit isikufinyilie tena. Nataka uniangalilie tu nini kimekufinyilia. In the name of the Father, the Son, the Spirit.